Kutoka Misri katika mji wa Ismailia, wekundu wa Msimbazi bado wanaendelea na pre-season yao. Mbele yako ni mwanachama na shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi. Kubwa zaidi tutaizungumzia kwa namna ambavyo Simba wameanza maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya. Yeye kwa upande wake kama mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba ana kipi cha kuzungumzia pre-season hii ambayo Simba wanaendelea nayo katika mji wa Ismailia? Brother Alberto, nadhani tunaona Simba wamefika salama katika mji wa Ismailia na tayari pre-season imeanza. Mazoezi tumeona, benchi la ufundi leo limeingia, lakini pamoja na golikipa namba moja wa Simba kwa sasa hivi Ayubu Lakred leo wamewasili. Kwanza tuanzie hapa kwenye maandalizi ya msimu mpya ya kujiandaa.
Nachoshukuru kwamba usajili umeenda vizuri. Kwanza usajili umeenda vizuri. Tuko vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka kwenye kambi yetu, tajiri kavifanya. Kambi imeanza rasmi Misri. Wachezaji waliosajiliwa, waliotoka, ambao wapo, wengine ambao ni wa zamani wapo, umeona. Kwa yote kwanza mimi nashukuru kwamba usajili umeenda vizuri. Pia timu imefika salama Misri. Na katika watu ambao nilikuwa na hofu sana ni juu ya golikipa Ayubu. Ila baada ya kusikia Ayubu kashafika Misri, mimi roho yangu imekuwa nyeupe sana kwa sababu ni golikipa ambaye ni golikipa mzuri ambaye kaonyesha mapenzi na Simba. Aliaga, alituaga mashabiki msimu kwa tunaisha, lakini mwisho wa siku unaona akakutana na tajiri, kakubaliana naye, karudi mzigoni. Ayubu karipoti leo Afrika mbini Misri. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo nachoshukuru kwamba timu yote iko pamoja. Na bado kwa mchezaji mmoja tu ambaye bado hajakamilika. Issue yake bado pia haijakuwa sawa. Ikiwa sawa tutatangaziwa, lakini timu iliyosajiliwa ni vijana, ni mwendelezo wa Christian Magoli. Unajua Magoli alivyo? Magoli ndio yule aliyowasajili kina Sako kipindi kile. Anasajili wachezaji wadogo, yani sio mtu anavuka miaka 26. Yaani anacheza 26 kushuka chini. Kwa hiyo unaona wachezaji wengi ni miaka 22, miaka 20, miaka 25 wako hivyo. Kwa hiyo ni timu ambayo itatusaidia sana kuanzia msimu huu, lakini nachowaomba mashabiki wa Simba tusipate pressure sana hata kama tukikosa ubingwa mwaka huu. Kwa timu ambayo inaandaliwa. Nafikiri timu hii tuipe nafasi kuanzia msimu ujao. Lolote litakalotokea kwenye msimu huu, mashabiki wa Simba wa relax. Kuanzia msimu ujao tutajua Simba la timu gani.
Pre-season ya Ismailia, nadhani ya kwamba inaweza kwenda kuwa weka wachezaji wakaelewana kwa haraka, ikiwa bado muda mfupi kuanza kwa michuano, yani mwezi wa 8 tu ambao ni mwezi ujao, zimebakia siku chache mtaingia katika ligi, lakini pia ni mwanzo wa kujiandaa na kombe la shirikisho barani Afrika. Mnaamini pre-season hii itaenda kuongeza kitu ama itaenda kuwajumuisha wachezaji wazoeane kwa haraka?
Kizuri ni kwamba Simba imesajili wachezaji ambao ni professional, wachezaji ambao wanajitambua. Hatujaangalia viwango, sisi tumeangalia madaraja ya wachezaji walivyo, umeona. Kwa hiyo sio wachezaji wa kwanza kuelekeza vitu vingi sana, ni vitu vidogo sana. Yaani pale ni kwamba kwanza wachezaji wajuane. Pre-season ni hata wiki tatu zinatosha vizuri tu kwa wachezaji ambao wanajitambua. Labda kama wachezaji ambao sio wachezaji wazuri ambao labda mmeokota okota, lakini wachezaji wa Simba wengi wametoka kwenye, yani mpira mpaka kujua mpira wametoka kwenye academy. Kwa hiyo ni watu ambao ni wa kuelekeza vitu vichache sana, tofauti na mchezaji ambaye hajafundishwa, hajatoka kwenye academy. Kwa hiyo kwanza wachezaji professional, wiki tatu nne zinatosha kabisa kwa wachezaji professional kujua kukaa pamoja na kupata timu ambayo itatusaidia msimu ujao.
Usajili wa msimu huu ambao umefanyika ndani ya Simba, ukiwa kama mwanachama na shabiki wa Simba, una doubt na usajili ambao umefanyika safari hii?
Ndio kitu ambacho sisi wana Simba na wanachama na wapenzi tulikuwa tunakitaka. Kama nakumbuka mara kwanza tulifanya interview nikamwambia Simba tunasafisha wachezaji wote. Umeona kilichofanyika? Yaani tumesafisha wachezaji wote tumewatoa. Sasa tumewaacha wazao wachache na mtu ambaye kabakia pale wale wageni walibakia pia watatu katika wale professional wote ambao walitoka nje. Ndio Simba tuko tunataka hivyo. Tunataka tuandae timu kwa ajili ya mashindano, kwa ajili ya kushindana. Sio timu ambayo ni wachezaji ambao wameshaweka mazoea kwamba sisi ni Simba na Simba haiwezi kufanya chochote. Matokeo yake tuna mashabiki tunateseka sana, tunakosa kukosa amani, tunakosa kufurahi, wachezaji wanacheza vile wanavyotaka wao, umeona. Mimi naamini Simba tumesajili wachezaji wazuri sana ambao watatusaidia sana. Na la msingi ni kwamba benchi la ufundi, viongozi, hasa mashabiki, sisi ndio kuna shida. Tuwape nafasi wachezaji wetu.
Wavumilie kwa kipindi hichi ambacho ndio wamesajiliwa, na sio ndio Simba ambayo inaundwa Simba ambayo Simba tumesema tunataka Simba mpya, ndio Simba mpya hii. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi, sisi tuwe wavumilivu kwa kipindi hiki, kwamba tusitake mafanikio ya haraka sana kutokana kwamba tumesajili wachezaji wazuri na nini, lakini bado wanataka kukaa pamoja, bado wanataka waizoee klabu, bado wanataka vitu vingi wavifanye. Kwa hiyo mimi kama mimi sina wasiwasi na timu iliyosajiliwa.
Kwa wachezaji ambao wameshasajiliwa hawa wa kigeni hasa, labda ukiangalia profile zao ndani ya timu ya Simba, kumbuke ya kwamba ni wachezaji ambao wamesajiliwa ambao wenye majina makubwa kwelikweli, na kuna baadhi ya watu wanazungumza ya kwamba mashabiki wenzako wa Simba kwamba takriban miaka 12 Simba msimu huu ndio umefanya usajili bora kwelikweli. Unaliamini kwanza hilo kwamba miaka 12 Simba msimu huu ndio umefanya usajili bora kuliko msimu wote?
Mimi naamini kwamba tumesajili wachezaji wengi. Inawezekana wachezaji bora sana, lakini ni wengi ambao mwekezaji kaamua kutoa hela nyingi mpaka kusajili wachezaji karibuni 8 kwenye timu karibuni 8, wote ni professional, katoa hela nyingi sana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Simba tumesajili wachezaji wengi sana wa kigeni. Imetumika hela nyingi sana. Yote kwa sababu tunataka tuandae timu yetu kwa ajili ya mashindano makubwa ambayo tunayo. Pamoja na kwamba wanatusema kwamba tuna safari tuna siku kwenye mashindano ya Luza yaliyoshindwa ya shirikisho, lakini mimi naamini kwamba kwa timu yetu ambayo hii nafikiri tutapata kile ambacho tunakihitaji kwa misimu minne ambayo tumepoteza. Umeona tumepoteza ubingwa, tunapoteza, yani tunafungwa na timu za ajabu ajabu, tunaingia kwenye mashindano kama haya, yani unaona sasa tunaingia uwanjani, tunaomba mpaka tunaomba mpira uishe na timu, yani timu ambazo hata hazieleweki, lakini yote kwa sababu mwekezaji kaona, viongozi wameona, wameamua kusajili. Sasa ni wakati wa kuipa nafasi na kuwapa nafasi wachezaji wetu. Mimi naamini wachezaji wa Simba wote wako vizuri.
Ukiangalia usajili ambao umefanyika inaelezwa kwamba wachezaji 13, Jane Ahoua miaka 22, Deborah Fernandez miaka 24, Steven Mukwala miaka 24, Augustine Okejepha miaka 20, Valentino Ouma miaka 24, Chamou Karaboue miaka 27, Joshua Mutale miaka 22, Omali Omali Mtanzania huyo, lakini bila kumsahau Valentino Mashaka, Abdul Razaki Hamza. Lakini kuna za ndani zinaeleza ya kwamba Kelvin Kijili naye ni mmoja kati ya wachezaji ambaye tusubirie muda wote kuanza sasa hivi. Awesu Awesu naye mmoja kati ya wachezaji ambao inaelezwa ya kwamba muda wote tutaisikia akikaribishwa ndani ya Simba pamoja na Kagoma. Hao wachezaji 13 ndani ya Simba.
Mbona hujamtaja Lameck Lawi?
Lameck Lawis ndugu yangu, kwani wewe ni yule?
Sakani kasajiliwa na timu gani?
Okay, kwa hawa ambao tayari ambao inaelezwa ndani ya Simba, unaamini wanaweza kwenda kuifanya Simba ikarudi kwenye makali ambayo wameyapoteza takriban misimu mitatu?
Ndio kitu ambacho tumekifanya. Yaani mimi naamini wachezaji wa Simba wote wachezaji wa safari. Scout imefanya kazi yake, imefanya kazi kubwa sana kuwapata wachezaji. Na ndio maana usajili wa safari ulikuwa sio yani usajili ambao unasikia tu mchezaji anakuja. Tulishazoea zamani mchezaji unasema na Simba na mchezaji fulani, mnakaa majadiliano, si unasikia anakuja, sio anakuja, sio nani nani, mwisho wa siku aje. Lakini safari unasema kwa mchezaji anakuja, tutamtambulisha saa 1 usiku. Na kweli anatambulishwa mchezaji. Na ukiangalia timu aliyotoka katoka timu kubwa, wengi wametoka Nigeria, wengi wametoka Ivory Coast, ni wachezaji ambao wametoka kwenye ligi ambazo zinafanana. Mtu katoka wametoka Zambia, ni wachezaji ambao wametoka kwenye ligi kubwa. Kwa hiyo ni kwamba tumesajili wachezaji kwanza kuangalia madaraja yao yako vipi. Alafu tumeangalia ligi walizotoka, tukaangalia na jinsi walivyo wao, je, na ligi yetu na mashindano tunatoka kuyafanya watatusaidia? Na ndio maana tumefanya usajili pale. Mimi naamini Simba tumefanya usajili bora sana safari hii.
Hivi Albert, ukiangalia
Kwanza ni vijana wadogo ambao tunajua tutakaa nao muda mrefu. Yaani kwanza tumeacha sasa hivi kwa usajili wa staff.
mmezingatia umri.
Yaani sasa wastaafu tena sisi yaani ukiangalia pale labda mchezaji mwenye umri mkubwa Simba sasa hivi labda ni Fabrice Ngoma peke yake. Ndio mtu mwenye mkubwa. Lakini wengine wote ni chini ya miaka 30. Kwa hiyo ni timu ambayo inakuwa timu ya ushindani, sio timu ya kubahatisha.
Hivi Albert, ukiangalia katika wachezaji ambao wamesajiliwa, unaamini ya kwamba ni mchezaji gani anaweza akaja akafanya balaa zito ndani ya Simba kwa muda mfupi katika wachezaji wale wote ambao wamesajiliwa? Labda pengine kuna chaguo lako ambao ukiangalia huyu, sababu kila mmoja ana chaguo lake. Kuna mwingine anakuambia Okejepha, kuna mwingine anakuambia Mutale, mwingine anakuambia Mukwala, mwingine anakuambia Charles Ahoua. Sasa kwa upande wako nadhani kuna mmoja umefuatilia alikotokea mpaka kujiunga na Simba.
Ukasema huyu naweka 100 kwa 100 huyu. Ndani ya muda mfupi tutakuja kumuimba huyu katika nchi. Ndani ya muda mfupi atapewa majina kama ambavyo walipewa wengine wakina Mwamba Lusaka, walivyopewa wengine kina Magician Okra, walivyopewa kina mmoja aliitwa General Moses Phiri. Unaamini nani ataingia kwenye mfumo wa haraka ndani ya Simba katika hao ambao mpaka sasa hivi wametangazwa?
Mzee wa Saleti. Bana, mimi kwanza wachezaji wote wa Simba ni wachezaji wazuri. Lakini kitu ambacho kwa kimenifurahisha zaidi ni kumpata namba 6. Yaani namba 6 ile piki ile yenyewe namba 6 ile.
Ambaye ni
Ambayo tulikuwa hatuna miaka yote tulikuwa na Safa. Ambaye ni yule Nigeria Okejepha, si ndio?
Okejepha.
Ndio mtu ambaye akasajiliwa pale. Sasa yule mimi na zamani yangu yote nampa yeye kwa sababu tumehangaika muda mrefu sana baada ya kutoka kina Tadeo Lwanga, ametoka kina Malema Fisango, sio alitoka si nani ule Brazili, nani ule alitoka kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao wametoka tuyapata nafasi ile. Naona huyu Nigeria ambaye kasajiliwa sio safari hii ndio mchezaji ambaye naona mimi kwangu mimi ndio ataenda kulikamata dola kubwa.
Nasikia watu wanakuambia na kiwasha kwenye mazoezi ambayo tayari Simba ameanza hapo.
Na
Ismailia wanakuambia na kiwasha kweli kweli.
yule mtu ni hatari.
Okejepha anapiga.
Unajua yule kakataa kwenda Leicester City ya England kucheza ligi kuu, kama kuja kucheza Simba.
Alberto. Hapana.
Unajua Simba kuna nafasi 5 Afrika, sio? Pamoja kwamba tunashiriki mashindano ya shirikisho safari hii, lakini sisi ndio tuko nafasi ya 5. Sawa? Hiyo timu yako kubwa ambayo wanaoimba sana wachambuzi, hizo maredio yote wanaimba, iko sisi nafasi ya 16. Yaani bado sisi pamoja kwamba mashindano ligi zimeisha, sisi tumeshiriki, tumepata, hatujapata ubingwa, tunaenda shirikisho, lakini tumepanda nafasi moja kutoka nafasi 6 kwenda nafasi ya 5 kwenye vilabu bora vya Afrika.
Ubora huo umesababishwa na nini?
Timu Simba ni timu kubwa na wa Simba wanaangalia pointi. Watu jua wanaangalia wachezaji au mnavyoangalia kucheza tunacheza na EF sasa. Simba imechukua pointi hizi siku nyingi. Kuna watu wameshuka pale kwenye ligi zao, kwenye mashindano ya CAF yaliyoisha. Simba sisi tuko vizuri kwa sababu tumeingia robo finali. Umeona? Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana sisi kwenye makombe ya Afrika. Na safari hii hili shirikisho tunaenda kulichukua. Tushachukua shirikisho sasa mwakani tunataka tukamata hilo klabu bingwa Afrika.
Hivi Alberto, kwa hiyo ina maana yule Osomba Onana hamuhitaji tena? Maana hayupo kwenye safari ya Misri, hajaonekana.
Hajaonekana, ndio maana nakwambia Simba tunajenga timu ya ushindani.
Kwa hiyo yule naye pia
Simba tunajenga timu ya wachezaji ambao kwamba tunataka wachezaji ambao akifanya kitu uwanjani afanye kweli, sio unafanya kitu afu unaangalia jukwaa. Zama za jukwaa sasa hivi hatutaki sisi zama kwa hatutaki.
kwa hamtaki tena, ubisho hautaki.
Sisi tunataka kazi uwanjani. Umekuja Simba unacheza mpira ulipwe, ucheze mpira, cheza mpira. Lakini mambo kwa sisi ufanye hiki tukushangilia, hapana. Haya mambo yashapitwa na wakati.
Teka magoli Jobe wanakwambia alivyokuwa anakuja anaingia Simba. Msemaji wa Simba anakwambia mchezaji mrefu kuliko goli. Anakwambia wa kupiga tu wa Jobe vipi naye? Hayupo.
Joba hizi ndio wachezaji ambao tulibahatisha. Sasa mchezaji kasajiliwa Mangungu atakuwa mchezaji maana wewe.
Si refu kuliko goli.
Sasa wasajiliwa Mangungu, sasa Mangungu anajua wachezaji. Mangungu anatoa vituko, yaani unajua Mangungu anatoa vituko. Hata unashangaa mpaka sasa kwa nini yuko pale Simba. Yule Mangungu anatakiwa aondoke. Kwa sababu kafeli, yani uongozi wake kafeli. Ndio tabu yote hiyo sisi tunatukanwa ili ni yote Mangungu. Lakini yote kwa sisi tumeacha, mwekezaji kaliona hilo, kaita misumari sasa. Yaani kaonyesha kwamba Simba itaka wachezaji watakuja Simba, wachezaji wa aina gani? Ndio wachezaji ambao wamesalia Simba safari. Ndio wachezaji ambao wanatakiwa wacheze Simba.
Muda.